Asante mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Zaidi ya kaya 50 zenye uhitaji katika wilaya ya Makete zimenufaika na huduma ya nishati ya sola bure kutoka makao ya watoto Bulongwa yaliyo chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Akisoma taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, Violet Cheula, mkuu wa makao ya watoto Bulongwa, amesema mradi huo utaenda kuwagusa watoto yatima, wazee pamoja na walemavu. Nao viongozi mbalimbali wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania walioshiriki katika hafla ya kukabidhi vifaa hivyo kwa wanufaika wa mradi huo kaya 50 katika ushirika wa eneo wamekuwa na maoni mbalimbali, huku akipongeza ushirikiano wa makao makuu ya watoto Bulongwa pamoja na chama cha SEM kutoka Sweden.
Nyondo, sisi ni kutoka KKKT makao ya watoto Bulongwa kwa ufadhili wa Sweden.
Vizuri.
Tumekuja kukukabidhi sola na fundi yupo hapa atakufungia leo leo na utaanza kupata mwanga leo leo.
Mwalimu. Asante. Asante, ndihobuke sana mwalimu.
Asante, anasema amefurahi sana kwa huduma hii.
Wafadhili wa makao ya watoto Bulongwa kutoka nchini Sweden, Bulongwa Children Home in Sweden, kwa kushirikiana na misionari Hanis Sandro wametusaidia mwanga vijijini kwa wenye uhitaji wakiwemo watoto yatima, walemavu na wazee ambao hawana mwanga nyumbani mwao. Tumepatiwa mradi unaolenga walengwa kaya 50 ambao ni Solar Home Kit ambao unapata taa 3 hadi 5, sehemu ya kuchaji simu pamoja na tochi. Mradi huu unagharimu jumla ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 20,200,000. Jumla ya kaya 50 watanufaika na mwanga wa sola, ambapo kama kaya ina jumla ya watu 5, basi watu 250 watakuwa wamenufaika na mradi huu wa mwanga wa sola. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wafadhili wetu kutoka Sweden kupitia Dayosisi ya Kusini Kati.
Watu wanaingiza umeme katika nyumba zao, wana uwezo wa kuweza kuingiza umeme wa REA au kwa huku kwetu umeme wa hospitali. Watu wengi wameingiza. Kuna wengine hawana hata uwezo wa kuingiza huo umeme kutokana na mazingira walionayo. Ni wahitaji. Tukisema wahitaji tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wahitaji, wanatamani jirani anapowasha umeme, anapopiga mziki na mambo mengine mengi yanayofanyika kutokana na nini? Na nishati, lakini yeye hana chakula, napika kwa kuni, kama ni kumulika kule ndani kwa kijinga cha moto au kwa njia nyingine ambayo kidogo imeendelea, lakini haifai kwa nyakati hizi, maana wanaweza kanua tochi na kadhalika, lakini bado anakuwa kama ni mateso. Mungu aliye wa ajabu akamuinua mmoja wetu au akawainua wachache miongoni mwetu, wakafikiri juu ya hawa wahitaji wanaohangaika katika nyumba zao kwa ajili ya kupata mwanga, ambao pengine walikuwa wanaendelea kuteseka maisha yao hata sasa, kama vile mimi tulikuwa tunateseka miaka ya 80 na kitu, miaka ya 70 na kitu. Sasa hao wanateseka kwa hali hiyo mpaka sasa. Ziko nyumba ambazo hazina umeme mpaka leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine tumebahatika tunaishi nyumba zenye umeme, hata bei ya mafuta hatujui ni shilingi ngapi. Kweli mimi sifahamu mafuta siku hizi wanauza shilingi ngapi.
Lakini sisi bado huku ni nyumbani na tutaendelea kushirikiana. Na mimi nimefurahi. Asante sana mkuu wa jimbo wa Bulongwa. Taa zinawaka. Nadhani nina amani kwamba kuna watu watapata nuru na watapata unafuu, hata kama hatujatatua matatizo yote ya watu wote, lakini kuna baadhi ya watu wataona kuna unafuu kwenye maisha. Tumekuja na ngazi na tutahakikisha kuna watu wanapata mwanga leo hii ili jioni wasome vitabu.
Katika hukumu ya Mungu, hukumu ya Mungu haitajengwa kwamba mimi nilikuwa na uhusiano gani na Mungu wa moja kwa moja. Itajengwa katika msingi niliyokuwa na uhusiano na mstari wa mlalo. Nalikuwa na njaa, ukaja ukanilisha. Nalikuwa na kiu, ukaninywesha. Nalikuwa uchi, ukanivika.
Nalikuwa kifungoni ukaja kunitazama. Na hii ndiyo dini safi.
Kazi ya nuru ni kutoa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuiondoa hofu. Likiwa giza, mnajua kuna hofu, sio? Si mnajua mnaanza kuingia hata kwenye imani potofu. Zamani wakati tunapita humu, zamani ulikuwa ukifika ule mpakani mwa Mwera pale mtoni, sio? Tulikuwa tunajengewa hofu ya nini? Ya uchawi. Hapa kuna wachawi. Hii njia ni ya wachawi, sio? Njia panda tulikuwa tunajengewa hofu kwa sababu ya nini? Ya giza. Lakini unapoambiwa nuru, nuru inatoa nini? Hofu. Sasa kwa sababu tunajengewa imani potofu, sasa hivi jamii tulio nayo, kizazi hiki tulicho nacho na jamii inayotuzunguka sasa hivi kinaamini sana ushirikina, kinaamini sana uchawi, kinaamini sana miujiza, sio? Si ndivyo ilivyo? Mtu akisema hapa sasa hivi daka sola hizi, uko hivi unadaka kweli? Utadaka sola hizi? Daka funguo ya gari, endesha. Tunaaminishwa vitu ambavyo havifai. Leo hii kuna watu wengine wataaminishwa, huyu missionary huyu, vifaa hivi sio yeye, ni Freemason huyu. Sio tunavyosema? Jambo lolote lenye maana, lenye maendeleo tunaweka negative, tunafikiri ni Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe ndugu zangu, kazi ya nuru pia ni kuondoa hofu, sio kutoa hofu. Jambo la tatu la nuru, mimea yote tunaiona huko nje inategemea sana nuru, sio? Pasipo nuru, wataalamu wanasema photosynthesis, pasipo nuru yoyote ya mimea haiwezi kukua, haiwezekani. Kwa hiyo kazi ya nuru ni hiyo. Kwa hiyo kanisa linakuwa kimwili na kiroho kwa sababu ya nuru ambayo tumepewa. Kanisa letu la KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi yetu ya Kusini Kati, 85% linajihusisha sana na miradi mbalimbali kwenye jamii, iwe miradi ya maji. Mmeona jinsi ambavyo wameeleza kituo chetu cha pale Bulongwa, wanajihusisha na miradi ya maji, iwe miradi ya umeme, vituo vya afya hospitalini, na hizi ndio nuru yetu kwa jamii inayotuzunguka. Yesu aliposema mimi ndimi mkate wa ulimwengu, sio? Wenzetu Wayahudi wa Israeli walitegemea awape nini? Sio maneno. Leo tukisema mimi ni nuru ya ulimwengu, kwa yule asiyejua anategemea apate nini? Sio neno. Sasa leo tunaposema Yesu ni nuru, tunaona kitu ambacho ni live, sio? Tunaona kwa macho yetu nuru ambayo inawaangaza watu.